Aprili 6, 2021 ni siku ambayo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa viongozi wa serikali hususan wa Wizara ya Maliasili na Utalii kujadiliana kwa pamoja na wananchi ambao wanaishi kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Na miongoni mwa mambo ambayo alitaka yafanyiwe kazi ni kutokana na wingi wa watu ambao wameongezeka. Sasa leo hii mbunge wa jimbo la Ngorongoro ambaye pia ni naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu Uwekezaji, William Ole Nasha anasema kwamba amepata notisi ambayo inamtaka yeye kuondoka kwenye eneo hilo kwa madai ya kwamba amejenga ndani ya hifadhi.
Kulikuwa na nafahamu waziri aliyopita aliunda tume ya matumizi mseto ya ardhi. Kwa bahati mbaya tume ile, waziri alikuwa na nia njema, lakini kwa bahati mbaya tume ile iliishia kuwahoji wananchi, lakini hakukuwa na makubaliano hasa kuhusiana ya nini kifanyike ili kuondoa changamoto zilizopo. Na kama ulivyosikia vizuri, Mheshimiwa Rais aliweka wazi kwamba mjadala ufanyike. Je, ni swala la wananchi kuondoka? Tena yeye akasema hana uhakika. Kwa hiyo maana yake tunahitaji kuingia mjadala mpana, mjadala ambao ni wazi, mjadala ambao tutashirikisha na kuchukua kweli maoni ya wananchi, lakini wachukuliwe kwamba sio wadau tu, lakini ni watu ambao kwa miaka mingi wamekaa katika maeneo haya. Hifadhi hii imeweza kudumu na kuwa hifadhi mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya namna wao ambao wamekubali kuishi katika mazingira ya uhifadhi pamoja na changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo kama mbunge, rai yangu na hii nimemuelewesha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwa mapana na marefu, ni kwamba suluhu ya kudumu ya Ngorongoro itapatikana kwa kuwashirikisha na kukubaliana na wananchi wanaoishi pale, kwa sababu wapo kisheria na wala sio wavamizi. Kwa hiyo ndio rai yangu. Na rai yangu kwa wananchi wangu ni kwamba mjadala tukubali, tuingie kwenye mjadala tuweze kujadiliana na wadau wengine na serikali ili tuweze kupata suluhu, kwa sababu sio tu changamoto hizo ni za kihifadhi au zinaleta shida kwenye utalii, lakini hata katika maisha ya kawaida. Kwa mfano mimi ninapozungumza hapa, mimi mbunge na notisi yakuvunjiwa nyumba kwamba naishi kwenye hifadhi, maana yake ni maisha yangu. Kwa hiyo hata wananchi kuna changamoto nyingi sana zinawapata. Kwa mfano wakitaka kujenga hata ofisi ya kijiji inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane, tuongee, tukubaliane kwamba tunaendaje ili maendeleo yaweze kuwezekana, uhifadhi uweze kuwezekana na utalii uweze kuwezekana. Na sisi wenyeji wa Ngorongoro ambao tumekuwepo kwa miaka mingi, tunaamini bado inawezekana. Eneo hili ni kilomita za mraba zaidi ya 8,000. Maeneo yote muhimu ya uhifadhi yameshahifadhiwa tena karibia kwa asilimia 99. Kwa hiyo sasa tunataka tuje tuingie mjadala ili ikiwezekana maeneo yale ya uhifadhi yenye umuhimu kihifadhi yaendelee kuhifadhiwa kama sasa, lakini na sasa na sisi wananchi tupate uhuru sasa wa kutumia maeneo yetu kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kutokana na sensa ambayo imefanyika na NBS, lakini pia sensa iliyofanyika mwaka 2012, inakadiriwa kwamba wananchi sasa wanafikia kama 93,000. Wanakaa kwenye vijiji 25 kwenye kata 11. Kwa hiyo sio eneo dogo, baadhi ya mikoa ni midogo kuliko eneo la Ngorongoro. Unaona, kwa hiyo eneo lipo, ni swala la kupangilia matumizi, na ndio maana tunataka tuingie kwenye mjadala, tukubaliane kwamba tunatumia vipi ili kuweze kuwa tuweze kunusuru ekolojia, lakini pia tuweze kuwezesha wananchi waweze kuendelea na shughuli za utalii ziendelee kama kawaida. Na mimi naamini. Kwa hiyo viongozi hao wote walikuja kwa ajili hiyo. Kwa bahati mbaya basi kikao hakijawezekana, lakini tumeshakaa nao, nimewaeleza vizuri. Waziri ameniahidi kwamba kikao kitafanyika siku nyingine.
Hii ni Ayo TV na naripoti kutoka Ngorongoro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.